Akaleta mabodaboda yaliyo mengi na mikopo ya kila namna, watu wakope ili wanyanyue maisha. Lakini mimi nitamshauri kwamba tuyatumie mashamba yaliyoko Unguja na Pemba, tupande kilimo cha bangi ya hempo ili tuweze kuuza nje. Haiwezekani kwamba gunia ya bangi ni milioni 8, Lushoto wanauza milioni 20, halafu ukipakia fuso zima la matikiti maji ukipeleka uzi hata 100,000. Fuso zima la matikiti maji peleka pale ukauze upate hata 100,000. Leo gunia moja ya bangi milioni 8. Kwani tusilime hapa? Kwani tusilime? Wewe rais unafikiri anataka watu wapate shida? Wao unafikiri rais anakataza watu wasilime bangi? Inataka ipitishwe kisheria. Umoja wa Mataifa imeidhinisha nchi mbalimbali duniani kupanda bangi, nchi mbalimbali. Iangalie dini iliyopo Zanzibar na dini iliyoko Moroko, kuna tofauti gani? Na leo Moroko wananasua maisha ya watu kwa bangi. Hapa katika Afrika Mashariki na Kati hapa hata wenzetu hao wanapanda bangi hapa. Malawi wanapanda bangi. Kuna hao watu wanaoshughulika na madawa ya kulevya bado naendelea kusema kwamba kokeni itakuwa marufuku kuingia. Kokeni ndio inaharibu watu. Lakini kokeni itakufanya teja useme una meli bandarini zinashusha mzigo na ile hali huna hata basketi. Utasema we ukivuta kokeni na magorofa na magari katika mji huu na wake 10. Hakuna uwezo wa chama kimoja kuiondoa CCM. Hakuna uwezo huo. Tumekataa kuungana, CCM itaendelea kushinda. Na hii nafasi ambayo wewe unaing'ang'ania, hii nafasi inakuja AFP. Mimi nakwambia kabisa, tulia uangalie uchaguzi utakavyokuwa. Hii nafasi inakuja AFP. Makamo.